Au sio? Nasaba yake ikoje? Hata kwenye kuchagua tutatazama hayo hayo. Kwani ndugu zake Grace nani? Unakuta kuna Rehema Mandingo, ukigeuka huku kuna Potipoti, ukienda hivi ana Gwajima, hewa huko unaweza kuingia. CCM oye! Asante sana kuipa shughuli yetu thamani. Wanangu wa hamasa, mambo vipi? Iko sawa eh? Dadangu, mimi naomba niseme mambo mawili tu leo. La kwanza, muko madiwani watatu hapo, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri yupo. Juzi nilishiriki mkutano wa makundi maalum pale JNICC, makundi yaliyofaidika na mikopo ya 10% ya halmashauri. Hapa tuwe makini kidogo, tuache mizuka, tusikilizane. Chama kinatoa maelekezo. Mheshimiwa Waziri, na nikuombe kutumia hadhara hii, kuna baadhi ya viongozi, tena wengine walikuwa ni madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, walikuwa walafi kweli kweli. Fedha za 10% watu waligeuza mitaji yao. Madiwani wengi tuliwaondoa kwa sababu waligeuza hizo fedha ni mali yao. Madiwani waliunda vikundi hewa, wakachukua vikundi vya vijana wadogo hawa, wakawapa 10,000 10,000, 20, fedha zote wakabaki nazo ni mitaji yao. Wanajulikana. Wenye viti wa serikali za mitaa hali kadhalika waliunda vikundi hewa, wakajaza nyumba ndogo zao, wakajaza watu wao, wakageuza hiyo ni mikopo, ni kama vile fedha za marehemu. Na ndio maana nyinyi kama serikali, Daktari Samia akawapa maelekezo, mlipofanya tathmini mkaizuia mikopo ile. Mimi nimekuwa diwani miaka 7, Mheshimiwa Waziri, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha miaka 3, nikiongoza kamati ya mpango miji jiji la Arusha, na wajua hawa watu kama kiganja cha mkono wangu. Iko hivi, wakati huu ndio wakati wana CCM, naongea na wazazi wenu, kama mjafanya rehearsal mtafanya baadaye. Wakati huu tunahangaika viongozi wa CCM kutengeneza barabara. Wakati huu tunahangaika kunadi ilani yetu ili tuwakabidhi watumishi kwa ajili ya utekelezaji. Matusi yote tunatokana sisi kipindi hiki cha kampeni. Jua, mvua, vumbi ni la kwetu. Miezi miwili tunahangaika kunadi. Lakini kuna watu watakaopata dhamana wanasahau mateso, kuta dola 4 asubuhi. Sikiliza, haya tuzungumza. Hayuko mtu hata mmoja poteza muda wake kufanya mambo yasiyofaa. Niwaombe madiwani wa halmashauri tarajiwa ya Kinondoni, mikopo ya 10% iliyoboreshwa, narudia, iliyoboreshwa baada ya kusimamishwa, masharti yake yameelekezwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwamba ilani yetu ni ya kukwamua uchumi zaidi kuliko jambo lingine lolote. Fedha nyingi zimeelekezwa na serikali kukwamua uchumi wa mtu mmoja mmoja, kaya pamoja na vikundi. Mambo mengi ya ujenzi yamefanyika katika awamu iliyopita. Sasa ni wakati watu kushika pesa, wakati watu kukamata noti. Lakini isiyo wakati kukamata noti ndio michongo inaongezeka. Nikuombe Grace, Rehema pamoja na diwani wa viti maalum, wanawake wanaostahili kupata 4% wawe ni wanawake wasiokuwa na uwezo wa kuwa na dhamana za kukopa kwenye mabenki. Tunaenda sawa sawa eh? Wawe ni wanawake ambao hawawezi kuwa na dhamana za kukopesheka na mabenki ya mataasisi na Daktari Samia, wa mama hao na fedha za halmashauri. Samia we. Wale waliojiweza wasaidieni wakapate mikopo kwenye taasisi zinazohitaji dhamana.
Na vikundi hivi kupitia serikali za mitaa, hakikisheni mna viratibu sawa sawa, kuwajua kina mama halisi wa hapa. Kama shoga yako anataka mkopo, mwelekeze Finca, mwelekeze na huko kwingineko, mwambie CRDB wanatoa. Akijiona hawezi akakope Voda, songesha. Uongo uongo? Wacheni tunaokota nao kuni, twende tukaote nao moto. Idadi ya kina mama waliokuja hapa Grace ni deni kubwa, lazima ulibebe hili, uhakikishe. Wewe subiri, kaa chini, kaeni hapa, wacha mbunge aje kimya kimya. Chama kinazungumza kimya kimya. CCM oye! Narudia, ni deni kubwa Grace unabeba la kina mama hawa. La pili ni kuhusiana na mikopo ya vijana. Mikopo ya vijana, mmekuwa na tabia ya kutokutaka kuwapa mikopo vijana kwa sababu mnasema sio warejeshaji. Hamuwapi elimu za ujasiriamali, wanajuaje kuhusiana na adabu ya fedha? Hakikisheni madarasa ya ujasiriamali, maafisa maendeleo ya jamii watimize wajibu wao kwenye halmashauri, sio kukaa ofisini. Wahakikishe wanakwenda kuunda vikundi na kuvifundisha. CCM oye! Timo, nenda kule, usinivurugie mkutano. CCM oye! Unajua lazima tuwaambie mapema wajue kuna chama. Kija umechelewa unahusiana attention. Njoo kimya kimya. CCM oye! Narudia, vijana nendeni mkaunde vikundi, nendeni mkadai kupata elimu ya ujasiriamali. Wasiwatumie tu kama hamasa, na nyie mna familia, na nyie mna mahitaji, mna wazazi wa kuwahudumia. Lakini kuna zile 2% zinazobaki. Hapa nataka tuzungumze vizuri na Mheshimiwa Waziri, hapa nina jambo, nina hoja. 2% zilizobaki ni kwa ajili ya walemavu, lakini hapa ni kwa ajili ya walemavu wanaojimudu, yaani angalau wanaweza kufanya kazi. 2%. Sisi wote ni walemavu watarajiwa. Sera hii wakati mnaiunda mlikuwa mnawakonsida walemavu waliozaliwa. Kuna walemavu wa kupata ukubwani, watu wanafyatuka nyonga uzeeni. Uongo uongo? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, imekaa sawa. Nikuombe 2% ambazo mmezitenga kwa ajili ya walemavu, kama inawezekana kwenye sera badilisheni ziwe 4, kwa sababu kuna walemavu ambao ni walemavu kwa 100% hawajimudu hata kidogo. Uongo uongo? Wanalelewa na watu ambao hawawezi kufanya kazi nyingine yoyote. Na kuna mtu amekuwa mlemavu kwa sababu ya kumlea mlemavu, si ndio jamani? Mtu anafanya kazi gani wakati mlemavu yule hana uwezo hata wa kwenda chooni, hana uwezo hata wa kujisaidia lolote? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, sera hii iwe ni 4 4 kwa 4, maana ziwe ni 12%. Ikumbuke 12% hizi ni jasho lao, ni kodi zao katika halmashauri yao. Lakini wakati linaanza, dadangu Grace, najua una uwezo mkubwa, lakini una moyo. Anza wakati 10% inashughulikia yale makundi, tafuta uwezo wako. Na bahati nzuri mbunge amekuja, na najua mbunge unajimudu. Andaeni utaratibu wa kufikiria wale watu wanaolea walemavu kwa 100%, mnawasaidia nini? CCM oye! Chama kinatoa maelekezo baada ya tarehe 29, hatutaki aibu, tutakuja kufuatilia tulioenda kuyaombea ametekeleza. La pili na la mwisho, tunakwenda tarehe kura hapa, najua wote mtapiga. Kawaambieni na wengine, nimeambiwa kuna waliojiandikisha ni 99,000, lakini sisi tuna wanachama 27,000 29,000, sio? Maana yake kila mtu aende na watu watatu kwenda kupiga kura. Tumeelewana? Angalau tuwe na wapiga kura wasiopungua 90,000. Hii italeta maana moja, madeni yetu kwenye serikali ijayo lazima yawe makubwa, kwa sababu tumewapa imani kubwa. Sawa sawa.
Lakini wajibu aliotimiza Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka 4 ya uongozi wake, sisi wote ni mashahidi, mumeona kwa macho makubwa aliyoyafanya. Mheshimiwa Diwani atakuja kusema nini kimefanyika kwenye kata hii, lakini kwa ujumla wake